Huyu jamaa kaokota bwana,
Kisugu kachomoa, lakini mzee Saidi kaingia kwenye mfumo.
Kaingia kwenye mfumo na mwisho wa siku injinia anasema bwana, waandishi wazime kamera, mzee Saidi aanze kuokota.
Lakini ujue huu ndio kila siku mimi nasema ndio utani ujue wa Simba na Yanga.
Utani.
Ujue Simba na Yanga si maadui, ni wapinzani.
Ndio.
Hivi vitu ndio ujue vinachombeza yani kuona kwamba Simba na Yanga si maadui, ni wapinzani yani, na wapinzani yani inakuwa kwenye pitch pale baada ya dakika 90 maisha mengine yanaendelea, ndio kama hiki yani.
Ndio.
Mzee Saidi ameingia kwenye mfumo, kaingia pamoja kuna Kisugu kidogo alipanic yani.
Takurusha ngumi.
Sasa ujue hivi vitu nadhani vinafurahisha yani kwa kama sisi wa Tanzania, maanake tukikumbuka ujue miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunaelekea kubaya yani.
Ndio.
Maana ilikuja ionekane kama Simba na Yanga ni maadui. Maana ilifikia hatua mbaya sana. Sasa naweza nikasema vitu kama hivi ujue vinawafanya watu waendelee kuwa wamoja yani. Kwamba sisi ni wapinzani kwenye pitch. Baada ya pale maisha mengine yanaendelea.
Lakini kingine ambacho kilisikika kwa mbali kidogo wakati injinia anawaambia baadhi ya waandishi wa habari wenzetu waliokuwepo eneo la tukio na wachambuzi wa mpira kwamba bwana, mnapoenda kuchambua mkumbuke iftari hii. Mnapoenda basi mkikaa katika vituo vyenu kumbuke kwamba mlikula na kunywa hapa. Hebu tusikilize kwa umbali kidogo kile ambacho akiwaagiza mara baada ya kushiba.
Bwana mimi mtu wa Msoma bwana.
Nyama zinapigwa. Hawa watu hawajui kula tambi.
Bwana jamaa anatuchukua unaniambiaje? Niongeze nini hapa?
Weka kuku hapa, unataka nini?
Ah, kuku inatosha.
Ongeza, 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 ongeza.
Ni bwana, mimi niongeze jogoo bwana.
Sio maskini.
Hapo?
Sawa eh? Hii klabu sio maskini. Usimwekee ndizi, mwekee mishikaki.
Ukisema hivyo njia na kusaza kabu maskini hivi.
Waongezee bwana viongozi wetu hapa. Wakati
Hapa nunga mshikaki.
Weka nyama hapa.
weka nyama.